Mengi yameongelewa, mi yangu tu ni summary tukisonga. So ukiangalia hii Kenya sahii, sisi kama mayouth hatuna mtu anaweza tu represent. Huo Oburu Odinga menye ako hapo, hata nyi mkimwangalia huo mzee si amekula chumvi mingi. Ni mtu ako na miaka mingi, amezeeka, ajui kenye sisi mayouth tunataka. Na unajua upande wa youth leader unapaswa kuchagua mtu youth juu anajua nini mayouth wanapitia. Kwa hivyo mtu kama Oburu Odinga mi sijua na represent nani. Wewe wachana na uongozi, uende ushago, sijui niseme mtaenda mfanye nini huko nyumbani. Wewe achana na siasa.
Walo.
Tumeona hadi umejaribu kusimama kwa podium unaongelesha wananchi, unang'ang'ana kuongea. Kama kuongea peke yake ndo shida. Maandamano ikikuwa maandamano kibahati mbaya ikitokea, hiyo ndo utaenda? Huwezi enda. Sisi tunataka mtu mwenye ako na sisi kwa ground. Oburu Odinga ukishatoka kwa parliament ama huko penye muko, unaenda Karen, unaenda ng'ambo, hauna time ya kutembea ground. Na sisi kama mayouth tunataka mwenzetu mwenye anatembea ground. Hatutaki mtu mwenye anapiga tu siasa ya mdomo. Huo Oburu Odinga hadi ukimwangalia kuspeli jina youth hawezi. Naenda anajiita youth leader. Mimi nashindwa una represent youth gani? Wewe ni kama sanamu umewekwa tu hapo. Na ukiangalia Oburu Odinga hadi hana nyota ya uongozi. Hii ni kwa sababu gani? Ni mtu tangu anze siasa yake amekuwa tu akishikwa mkono. Raila alikuwa anamhurumia juu ni brother yake. Bro, niko kwa serikali, huwezi kaa nje. We kaa kando yangu. Seneta unataka na kupea nini, unataka na kupea. Sa mtu mwenye amezoea kupewa tu kila kitu, atawahi jitokeza lini kujitafutia? Oburu Odinga ako tu hapo tu kudanganya wananchi na kubenefit kwa niaba ya Wajaluo na kufurahisha watu wa ODM. Kwanza hiyo ODM nataka iharibike kabisa. Hiyo ODM tunaenda kuiroga sisi kama wananchi. Hatujai kuwa warogi, lakini this time tunaenda kuroga hiyo party. After hiyo tunaenda kwa hizo party zingine kama pia wafanyi kazi, kwa sababu hiyo ODM haiserve interest ya wananchi, haishughulikii Wajaluo. Kila saa Wajaluo wakienda barabarani inasemekana hao ndo wenye njaa, ndo wanaharibu biashara ya watu. Kumbe iko hivyo, hao ndo wamejiweka mstari mbele wapiganie uongozi bora. Vitu kama hizo akina Oburu nao wazee wengine hawaoni. Sasa unaona kuna ODM A na ODM B, wazee wameamua kukaa kivyao. Kama Oburu Odinga angekuwa ni mtu mzuri, si angekuwa kwa ODM B mali kuna Babu Owino. Kwanza ukikompea Oburu Odinga na Babu Owino, ukiangalia watu wawili, kuna mmoja akili yake iko sawa na kuna mwingine ni kama anatumianga madawa za kulevya. Hebu angalianga venye Babu akiitwa interview ama akitoa speech yake, hata kama ni dakika 2. Bana, jamaa kuna knowledge, jamaa na pass knowledge. Unaona clip mpaka unashinda ukirudia, lakini angalia Oburu Odinga, mtu anang'ang'ana hadi kuongea. Babu Owino ametuprove kwamba unaweza kuwa wewe ni mzee, hujui kenye vijana wanataka, hauna wisdom, hauna knowledge. Kwa hivyo Babu Owino ni mtu anajua kenye tunataka kuliko hadi Oburu. Hiyo ODM yenyu hiyo yenye mnajigamba nayo haisaidii Wajaluo, na Wajaluo nawaambia, unajua mimi ni mtu napendanga kucorrect mtu nikimalizia. Wajaluo mkiendelea kusimama nao viongozi wengi wenyu wenye hawasaidii, mutazidi kuandamana juu bado pia Kasongo wako hapo ndani ya ODM na anaichimba chini ya maji. Kasongo ni mjanja, alishajua Wakenya karibu wote hawampendi, hadi hao ma MPs wako tu neju, wako na pesa. Ukijaribu kusema one term wewe ni MP, kesi yako inafufuliwa. Kwa hivyo Wajaluo mchanuke na mfuate viongozi wenye wanaleta maendeleo, akina Oburu Odinga. Hao hakuna kenye watatusaidia nayo. Meanwhile, Kasongo unakula one term kwa majina ni hawa.